Sensa ifanikiwe vizuri, lazima nyie muweze kufundisha wengine na wenyewe waweze kutoa elimu na kuwaelekeza watu utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Sensa ina misingi hiyo, kuna misingi ya kufuatwa ili ionekane na ikubalike, hii ndiyo sensa. Vinginevyo itakuwa ni utaratibu tu tuliojiwekea wenyewe, sababu sensa ni ya kitaifa na kimataifa, ina standard zake. Kwa lazima twende kwenye standard zile, lazima tuwafundishe watu kwa utaratibu tuliofundishwa. Kuna aina mambo mawili katika ufundishi, katika kazi mnayofanya, jinsi mnavyowasilisha ili watu waelewe, mnavyowasilisha kikubalike, kiendane na utaratibu na watu wakubali jinsi unavyowasilisha, lakini kubwa zaidi kinachowasilishwa kiwe sahihi. Ni kitu gani the subject matter unayowasilisha. Kuna
Twendeni tukasimamie principle ya kazi hii, tusiongeze wala kupunguza wala kutafuta shortcut, kwa sababu mwalimu naye akiwa anafahamu kabisa, kwa sababu anajua 5 gawanya kwa 4 unapata ngapi, anajua jibu. Kwa hiyo hataki kufuata procedure zile kwamba jibu limepatikanaje. Tuende tukafate procedure tulizofundishwa ndani ya siku 11, tukawafundishe na wenzetu. Mmejifunza mengi, sijajua kama mmejifunza na changamoto za zoezi hili. Kama maksi mlizopata ni pamoja na changamoto ambazo tunaenda kuzikutana nazo kwenye zoezi hili, itakuwa nimefurahi. Tuna changamoto za rasilimali fedha, tuna changamoto ya rasilimali watu, na changamoto zitatokea tu nyingine nyingi tu huko site. Na nimefurahi nyinyi wakufunzi ni watumishi wa umma, mpo very committed, kwa sababu tunajua sehemu ya kuwajibisha, si ndio jamani?
Maandalizi yanaenda vizuri, ndo mafunzo tumefunga leo kwa ngazi ya mkoa. Wakufunzi 211 wamehitimu mafunzo leo, hivyo watashuka ngazi ya chini kwenda kuwafundisha makarani na wasimamizi watakaofanya kazi ya sensa. Matarajio ni makubwa sana kwa sababu wahitimu hao wamepata elimu nzuri sana na wameelewa vizuri, kwa sababu hata ufaulu wao ni wa juu sana. Hivyo sina wasiwasi, natarajia performance kubwa sana kutoka ngazi ya chini ya wilaya. Hakika mkoa umejipanga vizuri na NBS pia wamejipanga vizuri kusimamia hili zoezi. Kutakuwa hamna tatizo lolote. Mkuu wa mkoa ameshawaagiza wakurugenzi kutoa usafiri, uwe ni wa majini, siwe ni pikipiki, tayari wameshajipanga. Kwa hiyo kila mmoja atafikiwa kwa hili zoezi.
Kupitia majaribio haya, inatosha kusema kuwa jeshi hili liko tayari kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi ule ule waliopatiwa kutoka kwa wakufunzi ngazi ya taifa. Wakufunzi ngazi ya taifa tuna imani kubwa nao kuwa hawatatuangusha, na hili litapelekea upatikanaji wa takwimu bora na sahihi kwa mkoa wa Pwani zilizokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwa kutambua kuwa serikali chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan inapenda kuona kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inapata mafanikio makubwa ili kuwezesha kupata takwimu muhimu za kupanga mipango endelevu ya maendeleo ya nchi na wananchi wake.